Sasa hatimaye Diamond Platnumz amenunua gari ya hadhi yake, na of course imekuwa ni story kubwa sana kuanzia leo. Na Baba Levo, of course, Baba Levo sasa hivi ni kama msemaji wa Diamond ama kama msemaji wa WCB. Kwa hiyo amepata nafasi ya kufanya interviews kadha wa kadha na amezungumza sana, lakini pia amepata pia nafasi ya kuzungumzia pia thamani ya hiyo gari kupitia Instagram account yake. Sawa, na hii imekuja baada ya kuwa na maneno maneno mengi sana hapa katikati, na nadhani Diamond akaona isiwe kesi kwa sababu uwezo wa kukamata ndinga yoyote ya hadhi yangu mimi nao, kwa nini nisifanye hivyo? Sote tunafahamu kwamba Diamond Platnumz amekuwa akiendesha sana magari haya ya Japan, kwa maana ya Toyota haya, ma V8, ma VX na nini. Nadhani anayo kama mawili hivi pale nyumbani kwake, lakini pia ana X6 moja ambayo ni BMW. So sasa hivi kaona isiwe issue sana, labda pengine inaweza kutengeneza namna ambavyo watu wanaweza kuanza kunitazama kwa jicho la tofauti. Lakini pia kama unakumbuka juzi kati, kama wiki moja na nusu, wiki mbili zilizopita, Mange Kimambi, dada wa taifa, alipata nafasi ya kwenda kwenye Instagram account yake na kumshauri Diamond Platnumz kuhusiana na kwa nini anadhani pengine hawezi kuwa kwenye top 5 ya list ya Forbes, au sio bana, kwa sababu ya lifestyle au maisha ambayo amekuwa akiyaonesha kupitia Instagram account yake, na imekuwa ni tofauti sana na maisha ya wasanii wa Nigeria ambao wengi wametaradadi sana katika list ambayo ilisemekana kwamba ni list ya Forbes, lakini ukweli ni kwamba haikuwa list ya Forbes. Magari ambayo wanaendesha kina Wizkid, magari ambayo wanaendesha kina Davido ni magari ya hadhi, sio magari ya Japan, au sio? Wanaendesha Mabugatti, wanaendesha na magari mengine makubwa makubwa. Sasa nadhani Diamond Platnumz sasa amechukua ushauri wa Mange Kimambi. Lakini pia juzi kati tulimuona Sallam SK, na sijui alikuwa ni nchi gani, lakini alikuwa kwenye showroom ya Rolls Royce, moja kati ya magari ama mandinga ghali ghali zaidi hapa duniani. Sawa. So Diamond Platnumz amevuta huo mdinga ambao unauona hapo bana, huu ni Escalade, au sio? Na inasemekana kwamba ni latest version ya Escalade, na sijui ni modo gani, nitajaribu kugoogle kuweza kujua hii ni modo gani ya Escalade. Na inasemekana kwamba Diamond Platnumz baada ya kununua hii gari hakutaka gari hii isafiri kwa meli ije Bongo, au sio bana, ingechelewa. Unajua gari kusafiri kwa meli, kwa mfano kama sisi ambao tunanunua magari ya Japani, yanachukuaga sometimes paka wiki 3, kwa maana ya siku 21. So kama una hamu na ndinga lako inakuwa ni ngumu kidogo kuvumilia kwa hizo siku zote 21 ama wiki 3. So Diamond Platnumz yeye baada ya kununua ndinga hii inasemekana kwamba akaamua ndinga hii isafiri kwa ndege, yes, kutoka huko ambako imenunuliwa ikiwa ni 0 km brand new. Kwa hiyo ikasafiri kwa ndege mpaka Bongo, na ndio hiyo ambayo tunaiona hapo. Sasa gharama za hii gari ama bei ya hii gari, kumekuwa kuna maneno maneno mengi sana kupitia mitandao, na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema gari hii thamani yake ni shilingi milioni 100 sijui na ngapi na ngapi. Sasa Baba Levo yeye ameamua kwenda kwenye Instagram account yake na kutoa bei halisi ya hii gari na kusema kwamba risiti zipo na kama watu wakihitaji basi wanaweza kuoneshwa. Baba Levo ameandika gari la Diamond ni dola 650,000, sawa na shilingi bilioni 1 na milioni 500. Bilioni 1.5, na anasema kwamba risiti zipo. Chini akamaliza kwa kuandika asanteni. Sawa. So big up sana kwa Diamond Platnumz kwa hatua hii, na hiki ndicho ambacho tunahitaji kukiona kutoka kwake, kwa sababu of course yeye ni msanii mkubwa na kuna mandinga ambayo anatakiwa awe anayapush, asipush ndinga ambazo kiukweli hata wasanii wengine wa kawaida wanaweza kuzimiliki ama wanaweza kuwa nazo. Big up sana kwa Diamond Platnumz. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii. Weka mtazamo wako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.